Global Exclusive.
Kitu gani ambacho Wema Sepetu alifanya kikakupeni kama shabiki yake, na kitu gani ambacho alifanya ukafurahi ukasema yes?
Kuna tukio moja tu lile ambao alilionyesha na Alikiba, sio walikuwa wanaenda mpilani sijui nini. Kuna kitu akamtengenezea kwamba wenyewe siku hiyo walikuwa wanamshobokea. Hivyo. Kwa mimi tu hivyo mtu akimsema vibaya Wema au akimzungumzia vibaya mimi najikuta naumia. Sijui kwa nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kitu gani ambacho alifanya wewe ukafurahi sana?
Madam, kuna movie mpya sijui ile inaitwa More Than Woman. Hiyo hiyo kuna clip fulani alizifanya zile ambazo anamkuta Emedi na mwanamke chumbani, anamwambia baki hapo ushuhudie jinsi ya kumwendo mwanaume. Pale alipokuwa anazungumza kiukweli alinikosha, nilifurahi sana na nimefurahi.
Unaweza ukazungumza kidogo kama hivyo?
Ya naweza.
Mtu kidogo.
Ni ukatili gani unaonifanyia? Ni unyama gani huu mume wangu? Sawa, fanya, lakini fanya huko nje, sehemu ambapo mimi sikuoni babangu.
Cut. Bana hiyo clip inawezekana ulikutana nayo kwenye Instagram, ulikutana nayo kwenye Facebook, umetumiwa na mshikaji wako kwenye WhatsApp, lakini ni ya moto kinoma noma. Mimi nikasema hapana, nikutane na Nuru kwanza, nipige naye story. Mimi mwenyewe nikaona huyu mtu ni kweli ama anaigiza ndo sauti yake ama inakuwa ni kama playback hivi, lakini nimefika exclusive kabisa na anatisha kinoma noma. Mbali na kuigiza unafanya nini?
Kwa kweli nipo tu, labda naweza nikaa najishughulisha na vitu vidogo vidogo ambavyo nikiwa sipo busy, uwaga kuna vitu navichukua huku navipeleka kwa mamangu, kwa hiyo nakuwa najiingizia hela.
Ipi nzuri, ufanye movie usimame kama Nuru, usimame kama Wema Sepetu?
Nisimame kama Nuru, ila Wema Sepetu ni mtu ambaye nampenda na natamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo nataka kusimama mimi kama mimi. Ila nataka kufuata hatua zake.
Mbali tu na hiyo sauti kuitumia hivyo, una plani gani nayo kitu kufanya nini? Au unaifanya tu for fun ama una plani kufanya nayo kitu?
Kwa kweli nafanya kwa sababu napenda na pia nafanya kama fani kwa sababu wapo watu wengi wanaoigiza sauti za watu. Kwa hiyo ikitokea hata kazi napiga kazi kwa kutumia sauti yake pia naweza. Ndio, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda mtaona vitu tofauti tofauti na mtaona yes, nilimdharau mwanzo, hapa nimekuja kuona anaweza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu napambana tu kadri ya uwezo wangu. Ndio.
Sasa bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Papa Mafido, ni comedian, anampenda sana Wema Sepetu. Yaani kwenye mwili wake, yani kila sehemu kwenye page yake Instagram kamfollow Wema tu. Mwili wake una bonge moja la picha ya Wema Sepetu. Mimi nataka tumpige simu hapa afu usimame kama Wema Sepetu. Tumuenjoy kidogo.
Haina shida, limeisha.
Au sio?
Ndio.
Na mtazamaji wa Global TV, wacha tumpigie Papa Mafido, CEO wa BSS ya jamaa kutoka R Charia R kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye ana love na Wema Sepetu, na tupo na Nuru ambaye anafanya kitu kama Wema Sepetu, yani mule mule. Acha tumpigie Papa Mafido kwa yeye mtu ya kumuenjoy nini, tuangalie, kwa sababu Papa hajawahi hata siku moja kuwasiliana na Wema Sepetu. Sasa acha leo tumpigie. Sio anatafuta chimbo zuri la kukaa. Chari.
Iwa ni aje?
Fresh, mambo yanaenda?
Salama.
Wapi?
Ate niko zangu hapa Mageto.
Uko magetoni?
Niko Magetoni hapa.
Ah, sasa nipo na madam bwana, msalimie mwanangu.
Naam.
Nimekutana naye nikamwambia bwana kuna jamaa na love na yeye ile mbaya. Papa Mafido. Huyo hapo ongea naye.
Yes, hello.
Halo, ni aje Mamilo?
Safi, mambo.
Mzuka.
Mambo yako yanasemaje?
Picha inakuaje?
Mimi namshukuru Mungu si jambo.
Ate niambie mamangu.
Poa, nimepata taarifa zako hapa, ameniambia kwamba kuna mtu anapendaga sana kukuona, kukufuatilia, nikasema mpigie simu nimsalimie.
Ate yani Mamilo nikwambie kitu.
Yes.
Yaani duniani achana na hao ambao unajua kuna mtu anakukubali sababu wewe ni Wema Sepetu, wewe ni Wema Sepetu, una hela, una jina, una maarufu.
Yes.
Achana na hao sasa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna huyo mimi hapa sasa Papa Mafido.
Ndio.
Yaani mimi nakukubali ya hela yote mama yangu. Yaani sijui nikwambieje.
Aya bwana, poa.
Eh?
Asante kwa sababu unajua sio kila mtu ambaye ananiona sawa nina jina, lakini kuna wengine hawanipendi, hawapendi mambo yangu ninayofanya, hawaangalii mema yangu, wanabaki wananisema kwa mabaya. Kwa hiyo mi nimependa.
Yaani mami, leo mimi nilikuwa na watu 30,000K Instagram, lakini kwa sababu eti nakuposti wewe watu wamenifollow, wameniunfollow mpaka wamebaki watu 14,000K, lakini mimi siwazi sababu watu wananiambia wewe mbona kila siku unamposti WEMA Sepetu tu kila siku.
Yes.
Na sasa hivi hii ni real love man. Mimi ni real niggas man.
Yeah.
Alafu mimi sieki maisha.
Asante, shukrani. Unajua ni changamoto, kwa hiyo usijali sana kuhusu hilo.
Umeelewa? Ah, mami umesikia?
Yes.
Nikatoa 350,000 nikaenda kuchora sura yako. Sura yako wewe.
Eti eh?
Nikaenda nikaichora kwenye mwili wangu. Umeelewa?
Hapo usijali, siku moja nitaomba wanikutanishe na wewe ili tupige stori zaidi, alafu pia nihakikishe je, ni kweli umechora tatu yangu au tu unaniongopea.
Ah, mama, ingia Instagram tuandika Papa Mapiki ni Fido utaona.
Basi asante, katika mashabiki zangu wewe shabiki yangu wa nguvu. Asante.
Haya, haiko kweli mami leo. One love, I love you so much.
Papa. Papa.
Oya, hip hop big yangu.
Inakuwaje? Oya, nilikuwa na kuenjoy bwana. Huyu ni dada yetu anaitwa Nuru, anaongea.
Yaani mwenzako yupo kwenye movie.
Bwana Papa Mafido alikuwa kafurahi ile mbaya, lakini design kama imekatika kwa staili hiyo hapo. Nuru, tumalizie chochote cha kutuambia.
Kiukweli jamani, mimi kwanza asanteni sana maana sikutegemea ujo wenu. Pia niombeeni kwa sababu ninachokifanya ukikifuatilia sana sio kitu kidogo. Kwa hiyo na mimi pia bado namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie katika hili ninalolifanya. Kwa hiyo mtegemee jamani vitu tofauti tofauti kutoka kwa Nuru. Ndio.
Bana unaweza kucheck na sisi kwenye Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, Instagram inatumia Snash Infinity, yani SNASH_INFINITY. Nyuma kamera inaitwa Anton Kamonga, kwenye Instagram ni Kamonga_KAMONGA. Lakini tupo na Blow Yusufu sambamba na yeye pia ambaye ametake time yake kutudrive kutuleta mpaka hapa tukapiga story na Nuru na mambo yameenda poa kinoma noma. Nuru, sema umetisha Kamonga, sema umetisha Snash, sema umetisha Yusufu, yani kwa sauti ya madam
Umetisha Kamonga, umetisha Smash, hivyo na Yusufu.
na Yusufu. Ya tumetisha kinoma noma. Hakikisha una share elimu zako na yeye pia enjoy kile ambacho wewe umekienjoy kupitia hapa. Asante.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.